Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bado tuko na Issa Azam. Yeah, umesikia maisha yake halisi, umesikia kidogo amegusia kuhusiana na Diamond alipokutana naye. Sasa bado tunaendelea kupiga story. Issa, wakati huko WCB, Harmonize ulimkuta?
Nimemkuta dogo na dogo ambaye tulimpush sana. Tulimpush sana.
Ha?
Ya, unajua ilifikia tu mpaka sisi tulishtakiwa na polisi kuhusu issue ya Wema. Kama ambao kuna video moja tulifanya yeye anachana sisi adu story mimba kama nini, sisi tukaitikia Sepetu. Sepetu haitushtaki.
Ah, Wema Sepetu alimshtaki.
Haitushtaki Wema Sepetu kwa niaba tu ya kumpeleka mjini.
Ndio.
Unajua ulikuwa ukimwataki Wema au Diamond unaenda mjini kwa saa hiyo hiyo. Kwa sasa kwa sababu dogo akawa kastaki, anaambiwa anaimba kama Diamond. Sisi timu nzima ya Wasafi, Yusko, ABK, kina Babis nani wengi sana tumechukua ile video zake pale tukawa tuna post. Na ilikuwa show ya kwanza ya bure aliyofanya pale Berlin hapa. Kwa hiyo sasa sisi tukawa ni watu ambao tunampushi yeye kwa maagizo ya tajiri kwamba dogo aende mjini, dogo amestaki sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa yeye akatoa simu yake. Hatukujua ni yake nini. Kumbe ni yake, anataka kwa kweli aende mjini. Akachana pale. Sasa dogo sitoe mimba kwa nini? Afu akatulia. Sisi tukaitika Sepetu, naye akatuambia Sepetu. Kwa hiyo ikatutia sina shida kidogo.
Kwa hiyo WCB msha kushtakiwa na Wema bwana.
Wema. Ya, tushtakiwa ile kwa kubwa sana. Sema kwa sababu hekima ya Wema, roho nzuri, na Mondi akampigia simu akaongea, kwa hiyo akatusamee. Ya tulikuwa tushaisha sababu ni kumchafua mtu. Kwa hiyo tulikuwa tushaisha, kwa hiyo Mondi akaongea na Wema ikawa imeishia hapo.
Harmonize ulijuana naye ndani ya WCB ama ulijuana naye nje ya WCB?
Bwana mdogo namjua akiwa Kariakoo, anauza pochi kwa Mchina na mimi nauza handbag ya DDC pale. Kwa hiyo nikawa naenda pale kwa Mchina nanunua, yeye yuko store.
Ndio.
Kwa anampoza jelo dogo, anachukua mzigo anapeka ofisini kwangu.
Harmonize.
Ya.
Kwa nini unatumia jina la dogo?
Dogo ana madini yangu.
Okay.
Madini yangu nimpa sana, yani katika njia anazotumia ana maneno yangu, ana njia zangu, na nilikuwa nampa sana moyo kwamba usivunjike moyo. Muziki uko hivi, usibwegebwege kwa mjini, jiongeze. Jiongeze. Na hivi mimi nikikwambia mara moja ukichukia sikwambii tena.
Ndio. Okay.
Lakini kidogo nilikuwa nikimwambia na anisikiliza.
Naelewa.
Kwa hiyo mimi nakwambia tena, ila na baadhi ya wasanii watoto nishai kuambia wakachukia, kwa mimi nakuacha.
Okay.
Ya, yani sababu ni madini nakupa. Mimi siimbi.
Ndio.
Nakupa madini. Kidogo nimewazidi umri na kwa na nakwambia njia ni hizi na hizi na hizi, kwa sababu mimi nilikuwa natembea na duli sana. Kwenye mashow wapi najua njia za muziki. Sasa dogo alikuwa ni mtu ambaye nikimwambia na anaelewa, anafuata nini, nikamwambia ndugu yangu usikate moyo. Ili swala la kuambiwa wewe unaimba sawa na Diamond, baadaye itaisha.
Na Diamond.
Yaani wewe kaza tu hapo hapo, ni usijali, usijali. La, kwa brother. Sasa dogo bahati mbaya nzuri ana ile uvimbaji. Yeye kweli ajitengeneza, lakini ana ule uvimbaji ambao anasahau mpaka watu wake. Sasa tulikuwa tunamwambia hivi, hii ni mbaya kwako. Akawa anaelewa nini hiyo. Imemsaidia dogo.
Harmonize ametoka WCB na ameonekana kuwa na mafanikio makubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakipinga kwamba mafanikio ya Harmonize hayatokani na Diamond Platnumz. Huyo ni kwa mujibu ya Mwijaku DC wa Instagram. Wewe una lipi ambalo unaweza kumwambia Mwijaku kuhusiana na hii kauli yake ambayo anasema Harmonize hajatolewa na Diamond Platnumz bali ni Mwenyezi Mungu?
DC ana maono yake na akili yake. Lakini ukweli anaujua ndani ya moyo wake kwamba ukimzungumzia bwana mdogo basi unamzungumzia Simba.
Okay. Ndio.
Simba ndo kafight kutumia nguvu yake na fedha zake. Na ukisema eti bwana mdogo anasema eti mimi service store hela sio nini, ingia YouTube andika matukio ya Kariakoo alokuwa anamwaga hela bwana mdogo, zile hela alikuwa anazitoa wapi?
Ndio.
Alikuwa anapewa na nani? Kwa nini alikuwa anaenda pale anamwaga hela? Mimi nilikuwa mratibu mkuu wa Kariakoo kwamba utakuja, utapita njia hii, utaingilia hapa, utapita hapa. Nakumbuka wakati ile issue anafanya na Jux aliwahi kufanya ile issue Kariakoo. Lakini Jux ilibuma kwa sababu gani? Hakupata watu kama sisi wenye njia zao.
Ndio.
Kwa Kwamba utakuja mtaa huu, nitapanga watu hawa, nitapanga watu hawa. Kwa dogo tulikuwa tunachukua hela ya Diamond, anapewa yeye, akamwage Kariakoo.
Okay.
Watu wafurahi.
Ah, kumbe zile hela zilikuwa anapewa na Diamond.
Sasa kama ana hela kweli na kafanikiwa, arudie tena kufanya vile.
Kwa hiyo nataka kusema Harmonize hawezi kumwaga hela.
Hawezi kurudia vile. Hawezi kurudia vile.
Lakini wanasema
Ndio maana hajawahi kuposti anapolala. Hajawahi kuposti ndani studio yake yote. Unapoingia, umeona next level. Ukiingia mlangoni, mabango yale pale ni hela nyingi sana zile. Yale mabango, yale marangi, mastika, ma TV yale maisi ndani mle, yale nyingi sana. Hajawahi kuposti hivyo dogo. Kwa sababu gani?
Okay.
Ndani kwake bado hela hiyo hana. Hela hiyo hana.
Ah, bwana.
Na juzi kati hapa baadhi ya madalali wanalalamika sana kwamba dogo anawazingua upande wa ulipaji wa udalali wao.
Udalali kivipi kwenye nyumba?
Udalali. Yani anatafuta nyumba za kupanga afu atoe hela udalali.
Nasikia Harmonize ana mjengo, amejenga mkubwa.
Hana.
Hajajenga.
Hana.
Harmonize yuko Marekani, Diamond Platnumz yuko Marekani. Watu wamezungumza mengi sana hapa katikati kwamba bwana Mondi amepiga show lakini zimebuma. Wewe kama mratibu wake na mtu wake wa karibu, una lipi ambalo unaweza kuzungumza?
Uzuri wa show za nje kuna promoter.
Ndio.
Promoter wa Diamond ni ABK. Yule MK nani anaitwa? Nani ya, simuangalia hapa jina lake. DMK. DMK ndo promoter wa Diamond.
Ndio.
Na sasa tuambie promoter wa show za dogo ni nani? Kwa sababu kila jambo lina sababu yake. Na ukienda nje afu ukawa hauna fedha, ni sawa sawa umeenda msibani.
Kwa maana hiyo Diamond Platnumz naamini Harmonize hana promoter.
Nataka tu nijue tu. Mimi niliuliza nikatukana sana.
Okay.
Tuambie promoter wa bwana mdogo ni nani? Na wameenda kule kufanya nini? Show yao ilikuwa ni bei gani?
Ndio.
Baada ya show ile mambo ya kufanya labda manunuzi ya vitu ya nguo ya cheni wamefanyia wapi? Sababu hela hawana.
Hawana pesa.
Simuona tajiri wale wafanya. Baada ya show kana kununua vitu.
Watu wanasema eti
Na hii sio mbaya.
Ndio.
Sio mbaya kwa sababu gani? Tunafanya kwa niaba ya Watanzania.
Ndio.
Kuambia Watanzania kwamba sisi wanyonge. Baada ya show tunachukua mzigo wetu tunaenda kununua saa. Ile ni milioni 70 ile.
Mmoja wako anasema ni eti ni 8,500.
Sasa ni sio kwa sababu yeye bwana mdogo hajawahi kupanda ndege.
Okay.
Bwana mdogo hajawahi kupanda ndege. Huyo ulomtaja hajawahi kupanda ndege.
Mwejaku. Mwejaku hajawahi kupanda ndege.
Hajawahi kusafiri. Hajui dola.
Bwana DC.
Kwa hiyo sasa akiongea hivyo ni sawa.
Bwana DC wa Instagram, kuna ujumbe wako hapa kutoka kwa Isa Azam.
Yani hajawahi kusafiri, hajui dola, hajawahi kupanda ndege.
Mwejaku.
Kwa hiyo akiona hivyo ni sawa.
Bwana Mwejaku, ni kweli ndugu yetu?
Na mimi niombe serikali, niombe mheshimiwa wa michezo, nimuombe kwamba ampatie tiketi bwana mdogo.
Ampatie tiketi bwana Mwejaku.
Aende hata Dubai hapo.
Kwa hiyo Mwejaku hajawahi kufika Dubai.
Dogo atoe ule ukungu wa kichwa.
Mwejaku hajawahi kufika Dubai.
Ujue ndege ikiinuka hivi juu, hii inafanya bup kwamba sasa dunia ndio hii sasa.
Okay.
Kwa sababu bado haja kupanda ndege, haja kusafiri.
Ah, bwana
Kama sio kusafiri atoe posti yote tu ya ndege. Yote tu, hata credit aweke. Kwamba yuko na begi hapo ndipo kuna ndege. Aweke tuone.
Bwana Mwejaku DC wa Instagram.
Kwa sisi tusafiri. Sisi tusafiri. Tunajua raha ya kusafiri.
Na ndege.
Naam.
Bwana mimi sijui, lakini haya ni maneno ya Isa Azam, anasema bwana Mwejaku anayafanya hayo yote kwa sababu hajawahi kusafiri na ndege.
Hajui sasa kusafiri, ndio maana hajui hata dola haijui dola ikoje. Na ikiwa ni hivyo, kutana naye mwambie chenchi ya leo ni ngapi?
Ya dola.
Ya dola. Iko.
Sawa.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.